Sasa basi, nimekuja hapa kwa ajili ya kukufutia leseni yako.
Je, utakuwa tayari kutusaidia kwenye hili? Na kama tukifanikisha, robo ya kila kitu tutakupa wewe kuhusiana na nyumba, mifugo pamoja na pesa, na utakuwa tajiri mkubwa sana.
Sauda. Sauda. Oe mbwa, nani hakanda unatina? Embu usinitie kwenye majaribu mazito. Mali, magari na majumba ya urithi ambayo nataka kunipa, hayo yote yanaweza yakafanya leseni yangu ya utabibu ikafutwa kama wakubwa walivyoniambia. Naiona harufu ya kisasi na harufu ya watu wasiokuwa na hatia na nafsi na damu zisizokuwa na hatia zikiwalilia. Hivyo sitaki kufutiwa leseni yangu ya utabibu kwa dhambi mlizozalisha kwa mikono yenu. Oe mbwa, nani hakanda unatina? Unaditi hambo mbona kutatubwana mwana pa nani haditi hapo unambwa lahabu udindi.
Lakini mtaalamu, mbona unabadilika tena? Tumekuja kukupa dili la pesa ambalo litakuja kukutoa kwenye haya maisha ya polini.
Oe mbwa, nani hakanda unatina? Nimesema mtoke katika kilinge changu. Mnataka kunipa dili la mauaji, dili ambalo limejaa damu na usaliti, wakati miguu yenu imejaa damu ya wasiokuwa na hatia. Nimesema amsheni mbariga zenu na muondoke hapa kilingeni kwangu. Sitaki kufutiwa leseni yangu ya utabibu kwa sababu ya wapuuzi msiokuwa na haya. Nimesema ondokeni hapa.
Mtaalamu, usitufanyie hivyo.
Nimesema tokeni hapa kabla sijawafanya kitu kibaya. Tena mkitoka katika hichi kilinge, msije mkageuza uso wenu kuangalia nyuma au kukanyaga tena hapa, la sivyo nitawafanya kama mbwa koko asiyekuwa na makazi maalum mtaani. Nimesema tokeni hapa haraka sana. Oe mbwa, nani hakanda unatina? Ngali tena ni hoya hoya hoya. Wangaisawe na mjuba lindawenga mtinda na dombania nena wangala iradi ya ndani tanubomwe wembwa ngati anaweza mgatia na inda nani hadombwe anapwala wakulungwa. Msinihukumu kwa makosa madogo yaliyojaa tamaa na ziki. Mnaijua hali yangu, tafadhali.
Dada huyo.
Oh, mdogo wangu.
Ah, dada, hivi unavyoniona hivi, natoka pale nyumbani kwako, alafu nimekaa muda mwingi sana nimekusubiria, hautokei. Hata simu pia nilikuwa nakupigia simu zako haipatikani, sijui hata shida nini.
Mdogo wangu, pale nyumbani ni kwako pia. Pia wakati unanipigia simu, mimi simu yangu ilikuwa imeshazima tayari. Ehe, niambie ulikuwa na shida gani?
Ah, dada, mimi sija nyumbani kwako kwa habari hizi. Nimekuja nyumbani kwako kwa habari mzuri tu ambazo nataka nikwambie, na mimi na wewe mwenyewe ukizisikia kutoka kwangu roho yako itafurahi, kwa sababu hichi ni kitu cha ndoto yangu cha muda mrefu sana. Nikikwambia dadangu, na mimi utafurahi. Dada, mimi sasa hivi sio Nilo yule wa zamani, sasa hivi ni Nilo mpya, yaani nataka kuoa dadangu.
Wewe mdogo wangu unataka kuoa? Utaniambiaje jambo kama hili kubwa, halafu tupo njiani sehemu kama hii kila mtu anapita? Ni vyema twende nyumbani, twende kuongea huko ili tuelewane kabisa na tujue nini tunafanya.
Dada, muda hautoshi. Yaani sasa hivi nikisema nitoke hapa niende nyumbani kwako na huko kuna mtu ananisubiria, haiwezekani. Mimi naona tuongelee hapa hapa tu. Kwani hizi ni habari njema nikikupa hapa, pia Mungu anaweza akaibariki ndoa yangu ambayo mimi nataka kuingia na huyo binti.
Lakini kumbuka hili ni jambo zito sana mdogo wangu. Ni afadhali tuende kuongea nyumbani, halafu utamuoa tu huyo mtu wako.
Dada, kama nilivyokuambia na nitaendelea kukwambia, Kuhusu nyumbani kwako kwenda kwa sasa hivi haiwezekani dadangu. Tayari nimeshakupa habari ambazo niko nazo, kwa hiyo naamini utalifurahia hili dadangu.
Sawa, nimekubaliana na wewe. Lakini Nilo mdogo wangu, naomba kama kweli umeamua kubadilika, basi badilika kweli. Kama umeamua kupata mwenzako unataka kufunga naye ndoa, mimi jambo hili nawabariki kabisa. Ila uwe serious na hiki unachokiongea. Usije ukamchezea mtoto wa watu. Utapata dhambi kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Nakwambia ukweli mdogo wangu.
Dada, nimesoma yele ni Nilo, sitoachezea tena.
Haya, sawa. Nawasubiria nyumbani kwa hamu sana.
Sawa dada. Yaani kama dada yangu kaibariki ndoa yangu na mahusiano wangu na huyo mwanamke, naamini nitafurahi sana.
Kuanzia sasa uniache na maisha yangu. Umeshaniharibia ndoto yangu, umeniharibia kila kitu.
Lakini Nurat,
Sitaki kusikia cha lakini. Nasema hivi, kuanzia sasa achana na maisha yangu. Umeniharibia maisha yangu Nilo. Asante sana tena sana. Na kuanzia sasa hivi nataka kukaa mbali sana na wewe.
Nurat.
Enieni, mpaka lini ndugu yangu? Mpaka lini utajiendelea kujitesa kwa ajili ya mtu ambaye ameshaamua kufungua ukurasa mwingine wa maisha yake?
Yaani Chenga, wewe hauelewi tu. Moyo wangu umeganda kwake, na kila nikijitahidi kufumba macho yangu, macho yangu bado namuona yeye tu Nurat.
Sikiliza Enieni, mapenzi ni kama upepo, huwezi kuuvuta kwa nguvu kama hauko upande wako. Nurat ameshafanya maamuzi yake na amekutambulisha kwa Nilo, amekubali kuwa na yeye. Ukweli mchungu ni huu, Nurat si wako tena, na kuendelea kuinywa hii sumu ya mawazo hakutaurudisha upendo wake kwako, kutaishia tu kuharibu afya yako na maisha yako.
Siwezi Chenga, yaani siwezi kuanza upya kabisa yani, wakati kila kona ninayopita inanikumbusha taswira ya uzuri wake. Ndio kitu pekee ambacho kinanifanya nisinzie kidogo bila kuwaza.
Hapana, pombe ni kimbilio la uoga, na wewe sio muoga. Enieni, wewe ni mwanaume shujaa, na shujaa akubali kufia vitani. Anajipangusa vumbi na anaianza safari nyingine. Nurat sio sehemu ya historia yako. Nurat ni sehemu ya mustakabali wako. Enieni, kubali kuwa umepoteza. Achana na hayo mawazo na acha chupa, anza kuishi maisha mapya sasa. Dunia ina wanawake wengi wenye heshima na wanaoithamini hiyo dhahabu ya moyo wako.
Labda uko sahihi Chenga, maana nimekuwa ni mtu wa kujitesa kwa ajili ya mtu ambaye hatumii hata sekunde moja ya kunifikiria mimi. Nimekuwa nikizama kwenye pombe nikihisi kwamba labda nitakuja kumsahau huyu mtu, lakini ndo kwanza najiongezea maumivu tu.
Hapo nakuona ndugu yangu, na hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Na leo ndo mwisho wa hayo mawazo, sawa?
Sawa Chenga, asante kwa kuniamsha. Pia nakuahidi Nurati nitamwacha huko alipo na nitaanza upya ukurasa wa maisha yangu, tena bila kutumia pombe na wala haya mawingu meusi ya mawazo yanayoendelea katika maisha yangu.
Enyi wazee wa nyakati, enyi walinzi wa mipaka ya nyoyo, tumekuja kwenu tukiwa na mioyo safi. Tunaitafuta haki ya binti yenu Sauda iliyofungwa kwenye pingu za giza na hila za binadamu. Tunawaomba enyi wazee, fungueni milango yenu, linda mili yetu, linda roho zetu, na utupatie wepesi wa kuivunja kuta ya mauti iliyomzunguka Sauda. Haki imesimama, nuru inakuja. Na kuita Sauda, Sauda jitokeze.
Sauda.
Tayari mizimu imetukubalia. Sasa ni wakati wa kuingia kwenye pango na kwenda kuifungua roho ya Sauda.
Zena mwanangu, tazama sasa milango imefunguka. Umepitia magumu mengi sana mwanangu, lakini Mungu amesimama upande wetu. Nataka nikuambie neno moja la msingi sana. Zena, shika sana elimu yako, maana elimu ndio ufunguo pekee wa kweli kwa ajili ya kesho yako.
Nakusikiliza baba.
Shika sana elimu yako na usome kwa bidii mwanangu, ili uweze kuja kuwa na akili ya kuweza kuikuza na kuiendeleza miradi hii niliyokuandalia. Nataka uje kuwa mwanamke imara anayeweza kusimamia kila kilicho chake.
Sawa baba, mimi nimekuelewa sana na wala siwezi kukuangusha. Elimu yangu itakuwa ngao yangu na ya mali zetu.
Nawaona baba na mtoto mpo mnajadiliana ushindi. Sasa shemeji, mimi nimekuja kukuaga, maana ndo naondoka hivyo.
Aya Sandra, nenda salama shemeji yangu. Mimi nakushukuru sana tena na sana kwa kuwa pamoja nasi kwenye kipindi hiki chote kigumu. Msalimie sana shemeji yangu.
Usijali shemeji yangu. Zena binti yangu, mbaki salama na usome sana kwa bidii mwanangu, kwa sababu wewe ndio tegemezi letu.
Sawa mama mdogo, mimi nimekuelewa.
Haya, kwa elini jamani.
We Nilo. Nilo. Vipi ndugu yangu? Mbona hai hai unaelekea wapi?
Yaani Linyama, wewe acha tu. Nimechanganyikiwa akili pamoja na mwili. Yaani kuna simu ya ghafla nimepigiwa. Kwa kweli nimechanganyikiwa kabisa.
Simu ya ghafla? Simu ya nani?
Nurati amenipigia simu na ameniambia kuanzia leo mimi na yeye mahusiano yetu basi. Hivi unavyoniona hapa natoka naenda kwa kina Nurati.
Unajua unanifurahisha sana Nilo. Kwa hapo sasa hivi unatoka unaelekea kina Nurati. Hivi sasa unajua Nurati nimeonana naye wapi?
Umemwona sehemu gani?
Nurati nimemkuta stendi anapanda gari. Huku analia. Si unaelewa?
Umemkuta wapi?
Stendi anapanda gari huku analia. Nilo. We Nilo.
Nilo amechanganyikiwa sana na mapenzi. Yatakuja kumuua sasa. Maana haeleweki kabisa, nikavurugika vurugika kabisa. Sasa Nurati anamkimbilia atampata au yeye ana spidi ya kukimbizana na gari? Amejichanganya sana.
Hodi. Hodi. Wenyewe humu ndani.
Karibu. Karibu sana.
Asante sana dada, ila hata mimi sikai. Nilikuwa tunapita kumuulizia rafiki yangu Machibya.
Pole sana Zena. Machibya kwa sasa hayupo. Ameelekea kijijini, kuna mambo fulani ya kifamilia. Itachukua muda sana kurudi mjini.
Oh, kumbe ameshaenda kijijini. Basi haina shida dada Precious, maana nilikuwa tuna hamu ya kumuona. Pia nilitaka nimwazime daftari lake nikajisomee.
Usijali Zena. Mungu akubariki kwa kumjulia hali rafiki yako. Karibu tena wakati mwingine.
Amina dada, acha mimi niendelee na safari zangu. Mambo di.
Wewe Zena, unaniona?
He, jamani, mimi nakuona ndiyo.
Kama kuna unaniona mimi nimevaaje?
Si umevaa shati ya kijani na suruali nyeusi.
Do? Ama kweli uchawi upo. Vipi lakini, unaendeleaje?
Safi tu, za siku nyingi.
Nzuri, sijui wewe.
Habari za shule?
Da mwanangu, kuhusu shule mimi nishafukuzwa kitambo. Kuhusiana na masuala ya mihadarati, kuvuta bangi, uhuni, usalama usiokuwa na maana, kwa mimi nikafukuzwa.
Lakini di, mimi si nilikuwa nakwambiaga kwamba elimu ndio ufunguo wa maisha yako, lakini hujataka kunielewa. Kwa unaelekeza kutoroka shuleni na kuvuta bangi. Aya sasa, umeona madhara yake?
Kweli madhara yake nimeona. Lakini ndio hivyo, lakini si unajua mimi mtoto wa kiume siwezi kurudi nyuma. Lazima nipambane.
Haya bana.
Vipi nawe? Huko umetoka wapi?
Huku hivi nimetoka kumwona Machibya.
Ah, Machibya kumbe naye yupo.
Hata yupo mwenzangu, ameenda huko kijijini.
Sema sio kesi, ila mimi ushauri wangu mwanangu, pambana sana kwenye elimu. Maana elimu ndio ufunguo wa maisha, elimu ndio kila kitu. Bila elimu utadharaulika tu mtaani. Kwa hiyo soma ili baadaye uje uweze kusaidia familia yako.
Sawa rafiki yangu, mimi nimekuelewa. Nitasoma, nitapambana. Oh, sijali kuhusu hilo.
Haya, baadaye.
Haya.
Tanu, mlango umefunguka. Muda umefika sasa. Ingia ndani ya mlango huu, na utakapofika ndani, sikiliza kile nitakachokuelekeza kwa hisia.
Wembwa nani hakanda unatina unaditi hambo mbwana kunda tubonda mwana hapo nani haditi hapo unambwela habwa udindi.
Habari ndugu jamaa na marafiki, asanteni sana kwa sapoti yenu toka tumeanza Mkoba wa Mama mpaka mwisho wa Mkoba wa Mama. Mko na sisi, tunafurahia uwepo wenu. Mimi kama mimi napenda kuwakaribisha kuwa kuna tamthilia mpya itakayoanza kuruka hivi karibuni kwenye channel ya TANU Plus. Usikose kuangalia hiyo tamthilia, inaitwa Siri ya Mtungi. Ni bonge moja la filamu. Unakosaje kimfano, ikiwemo na mimi nimo. Oya.
Na nafanya hivi kwa sababu nakupenda sana na nahitaji kukuoa.
Siri, siri yo.
Siri ya mtungi baba yo.
Siri, siri yo.
Siri ya mtungi mama yo.
Ina mambo mengi siri. Wende kwenye siri, siri yo.
Siri ya mtungi mama yo.
Siri, siri, siri.
Siri ya Sauda, Sauda. Ingala ingala isebede, ingala ingala isebede, ingala ingala isebede, ingala ingala isebede.